Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Tourism and Wildlife Cabinet Secretary Rebecca Miano has launched the construction of a 60-kilometer electric fence along Mount Kenya Forest as part of efforts to address rising cases of human-wildlife conflicts. The initiative coincides with the government's ongoing compensation process for victims affected between 2018 and 2021. Clement Masombo reports.
Years, communities living near the Mount Kenya forest have endured numerous wildlife attacks, some leaving residents with permanent scars. However, relief may be on the horizon following the launch of a new electric fencing project around the forest. Speaking during the launch in Nyeri on Tuesday, CS Rebecca Miano emphasized that the fence is a critical measure to prevent recurring conflicts between humans and wildlife.
Na hii ua ama fence ni ya muhimu kabisa kwa sababu imeweza kupunguza mgogoro katika wanyama, baina ya wanyama na binadamu, na kwa hivyo binadamu wameendelea kufanya shughuli zao bila kusumbuliwa na wanyama.
The fencing initiative began in 2012, covering 450 kilometers around Mount Kenya Forest in the counties of Meru, Tharaka Nithi, Kirinyaga, Embu, and Nyeri.
As of today, we have built 300 kilometers of fence on Mount Kenya. We started the journey in 2012 at Castle Forest Station in Kirinyaga, and then we continue building the fence alongside Mount Kenya Forest perimeter anti-clockwise.
So tungeuliza serikali, wakati hao watu wanaendelea kujenga hilo ua, wakuwe provided na materials za kutosha, ndio wakimaliza mambo ya kuweka fence wanaweka gates, sababu sometimes unaweza pata tuna community members wanasumbuka mpaka miezi 6 kitambo hiyo gate ikue inawekwa.
Miano further revealed that the government has disbursed 1.8 billion shillings over the last two financial years to compensate victims of wildlife conflicts. The latest payout, amounting to 344 million shillings, was issued last week to 1,122 beneficiaries.
Lakini wakati huu tumeweza kulipa mpaka zile claims za 2021, na hata leo, hata wiki hii tumelipa kiasi na tumelipa hata watu wengine wa Nyeri County. Tutaendelea kuhakikisha ya kwamba pesa imetengwa ili wale wameathirika walipwe. Pia tumeweka miradi ya kiteknolojia ili malipo yawe yakifanyika haraka zaidi.
Clement Masombo.